Hello, habari wakati huu. Hofu inapunguza umri wa kuishi. Ukitaka kuishi maisha mafupi hapa duniani, hasa kwa wewe kijana, weka hofu katika maisha yako. Weka hofu katika utafutaji. Unajua mimi nilikulia maisha fulani ambayo wazazi wangu walifariki wakaniacha nikiwa mdogo. Nimeshafundisha huko nyuma. Na nilikuwa nikiishi kwa hofu, kwa mashaka. Wakati mwingine unakuwa mtumwa wa mtu. Mtumwa unateseka, unaenda kwa watu unateseka. Lakini baada ya kujifunza tiba za meditation, nguvu za universe, nguvu za ulimwengu, nimekuja kugundua ninaishi maisha ya amani kabisa. Hata mtu ungenichokoza vipi, hautanisumbua kichwa changu. Kikubwa tu ujifunze kumanifest, kuibariki siku yako, kujitabiria. Inapofika mwaka mpya niliwahi kufundisha, ombea mwaka wote wa kwanza mpaka wa 12. Mwenyezi Mungu, hakuna baya yote itanikuta mimi na familia yangu, mimi na mme wangu, mimi na mke wangu, mimi na watoto wangu, sitaishiwa fedha. Yaani wewe manifest, tamka, tamka. Najifunze sana kufanya dua usiku wa manane. Usiku wa manane. Na kuhakikishia utaishi hapa duniani kama paradiso. Jifunze kufanya mazoezi. Wakati mwingine unakutana na binti mdogo anakuambia, dokta, mchumba wangu ananitesa, mchumba wangu ananiumiza moyo. Kwa nini hizo nguvu unazotumia kumwaza mtu mwenye akili zake timamu? Usitumie hizo nguvu kufanya vitu vikubwa, kwenda kusoma mavyuo makubwa, kwenda nchi mbalimbali. Hii dunia ni kubwa, unaweza ukaenda popote ukatoboa maisha. Hofu ndio chanzo cha magonjwa yote duniani. Unakuta mtu anauma vidonda vya tumbo, lakini ukichunguza chanzo ni hofu. Ni mwanamke ambaye anawaza mume muda wote, sio mume wangu ana mwanamke mwingine, sio ananisaliti. Kwa nini usiamke saa 8 usiku ukamlilia Mwenyezi Mungu, ukafanya dua, ukamanifest, ukamwombea yule mwanaume? Na kuhakikishia universe huwa haishindwi kitu chochote. Epuka hofu. Hofu itakuletea mapresha, halafu mwisho wa hofu itakuletea hasira, na hasira zitakuletea kansa. Magonjwa makubwa yasiyotibika. Unaona mtu ana maendeleo, ana maisha mazuri, unakuwa na roho mbaya, unachukia, unatamani apate majanga, mabaraa. Kumbe pengine Mwenyezi Mungu amepitisha baraka kwa yule mtu ama yule tajiri ili asaidie wengine, kwa sababu ameona yule mtu ni mtu mzuri, ana roho nzuri. Wewe unaanza roho mbaya, kumsema vibaya kwenye mitandao, kumtukana, kukatiza ndoto zake. Matokeo yake Mungu anakuadhibu wewe mwenye roho mbaya, unajikuta unakufa mapema. Kuna vifo vingine ambavyo ni Mungu anaviruhusu ili uondoke mapema. Kuna mstari mmoja katika Biblia, mimi ni Mkristo, unasema Yesu alisema kwamba Yesu alikuwa akipita katika pori akasikia njaa. Halafu akaenda katika mti wa mzabibu ambao ulikuwa ni msimu wa kuzaa matunda, akakuta ule mti hauna matunda. Yesu alichofanya, akaulaani ule mti, akasema kuanzia leo asizaliwe matunda kwako tena. Maanake ni kwamba usipozalisha kitu hapa duniani, usipofanya kitu hapa duniani, Mungu mwenyewe atakuua, atakukata. Kesho yake Bwana Yesu Kristo wakati wanarudi akiwa na wanafunzi wake, wakakuta ule mti alioulaani umekufa, umenyauka. Wanafunzi wakamuuliza, alikuwa na mitume 12, mbona huu mti jana umeulaani leo umekufa? Akasema yeye, tawi lisilozaa matunda litakatwa. Hakuna mkulima anayeweza kuvumilia tawi lisilozaa matunda. Mwenyezi Mungu, universe haiwezi kuvumilia, imekuleta duniani badala ya kuzalisha, kusaidia watu, we kazi yako ni kufanya roho mbaya. Ndugu, mapresha yatakuwa ndio nyumbani kwako, kwenye mwili wako. Kisukari kitakuwa ndio nyumbani kwako, ingawa sio wote, wengine ni ya kulisi, wengine imesababishwa na aina za vyakula. Lakini ukichunguza vizuri, baadhi, asilimia kubwa, watu wenye presha, watu wenye kansa, watu wenye kisukari, ukichunguza ni hofu na roho mbaya. Hofu, hofu. Unaona huyu atakuzidi, huyu Atafanya hivi, huyu atakufanya hivi. Nikupe mfano mmoja, mpendwa mtazamaji. Kuna kipindi nilipitia matatizo makubwa sana, kama miaka 3 imepita. Wakati nilikuwa katika yale matatizo, nikawekwa lock up wiki 2 polisi. Sasa nimekaa pale lock up, kuna ndugu zangu wakaja wakanitoa. Baada ya kuwa wamenitoa, ile kesi ikapelekwa mahakamani. Wale ndugu zangu mmoja, siwezi kusema wote, mmoja ambaye ndo alikuwa anaongoza wale watu walikuja kunitoa lock up, akaniambia ninaomba milioni 4 ili niendelee kukudhamini. Nikamwambia wewe si ni ndugu yangu? Sasa mimi ningekuwa na pesa, ningekuwa na pesa ningeingia kwenye janga kama hili? Akaniambia utajua mwenyewe, kauze hata nyumba. Mimi nachotaka ni milioni 4. Usiponipa hii milioni 4 nitafanyaje? Nitajitoa kwenye dhamana. Nikamwambia basi jitoe, mimi milioni 4 sina, labda utafurahia nikifungwa jela. Mtazamaji, kumbe kuna ndugu ambao unaweza kadhani ndugu, kumbe ni maadui wakubwa. Siku ya kesi akawaambia watu wote wajitoe kwenye dhamana. Na kweli wakaja mpaka pale mahakamani, nikawaona. Nilivyowaona nikamwambia ni kweli mnakuja kujitoa kwenye dhamana ili nife? Nina watoto wadogo. Wakatuambia ndugu yako fulani ametuagiza tujitoe. Mtazamaji, nilipata hofu ambayo sijawahi kuipata toka nizaliwe, kwa sababu nilijua ninakwenda jela, wadhamini wamejitoa. Sasa unapokuwa katikati ya hofu, jifunze kumweka Mungu katikati. Fanya dua, yani hata dakika 30. Mwenyezi Mungu atainua tu mtu wa kukusaidia. Mwenyezi Mungu huwa hashindwi kitu. Wakati nimekaa pale nikampigia simu mfanyakazi wangu, nikamwambia naomba niletee pasipoti zangu naondoka. Na lengo langu ilikuwa niende Uganda au Kenya. Wakati naagiza pale, kumbe naongea ongea, akawapigia simu askari, anataka kutoroka, anakimbilia Uganda au Kenya. Lakini nilikuwa na rafiki yangu mmoja nikamwambia, akaniambia hebu tumuone hakimu. Kweli nimefanya dua kama nusu saa nzima, kesi ilikuwa inaanza saa 6, hapo ilikuwa saa 2 asubuhi. Nimefanya dua kama dakika 30, nikamwambia niache kwanza nifanye dua. Kwa sababu hapa niko chini ya ulinzi, sina uwezo wa kukimbia, hawa wamekuja kujitoa kwenye dhamana. Nikafanya dua kama dakika 30, afu nikamfuata hakimu uso kwa uso kabla mahakama haijaanza. Nikamwambia mheshimiwa, nina tatizo kubwa. Ulinipa dhamana, sijawahi kufanya kosa, sijawahi kuacha kuja mahakamani. Lakini wale walionidhamini wameomba pesa ili nifanye nini? Na mimi sina pesa, na ndio maana nimekuta na kesi kama hii, kwa sababu nilikuwa sina pesa, nilikuwa na shida na hela, nilikuwa maskini. Hakimu akaniambia hivi, umefanya vizuri sana kuja kuniambia, ehe, walikutaarifu kwamba wanajitoa kwenye dhamana? Nikamwambia mheshimiwa, hawajanitaarifu. Akaniambia sasa usifanye kosa la kukimbia, kaa, mimi nitajua cha kufanya. Kweli kesi ikasomwa, wakanyosha mikono watu watatu, mheshimiwa hakimu, tunajitoa kwenye dhamana, huyu ana mpango wa kutoroka kukimbia. Hakimu akawauliza, mlikuwa mmemtaarifu? Kama alikuwa na hofu, alikuwa na nia ya kutoroka kukimbia, mbona amekuja hapa toka saa 2 na anajua kwamba mlikuwa? Kwa hiyo akaniambia, Lois, nenda katafute wadhamini wengine, nakupa muda wa siku 7. Huu ulikuwa ni muujiza wa Mungu katikati ya shida. Kwa najaribu tu kukuambia, kwa mfano ningepata pale hofu nikakimbia, ningerudije tena? Ilikuwa naenda jela. Kwa unapokuwa katikati ya hofu, katikati ya shida, kitu cha kwanza muombe Mwenyezi Mungu, fanya dua, manifest, dhihirisha kwamba ubaya huu hautanikuta. Sitakufa maskini, sitakufa kabla ya miaka 80. Kwa hiyo nikawa nimeokoka hiyo kesi, na nashukuru Mungu, hakimu aliwakatalia hakuna kujitoa. Kesi ilikuja ikaisha, nikapigwa pigwa mafaini. Nashukuru Mungu, na mimi ni binadamu nikajifunza. Sasa, na ndio maana hata Mungu katika Biblia unapokuwa na hofu, hata Mungu hajibu dua zako, hajibu maombi yako, kwa sababu huna imani naye. Kwa hofu ni kitu kibaya sana. Hofu ndio itafanya upunguze maisha ya kuishi. Kwa hiyo ukiondoa hofu katika maisha yako, umekifukuza kifo cha mapema, utaishi sio chini ya miaka 100, 90, 100. Ukiangalia watu wazee wanaishi kwa, yani watu ambao hawana hofu, ni watu ambao wanaosali. Ukiondoa hofu katika maisha yako, umefukuza magonjwa yote. Ukiondoa hofu katika maisha yako, yani unakuwa na imani kubwa na Mungu.
Kuna kipindi niliwahi kukaa Dar es Salaam, Waarabu na Wahindi ni watu wenye imani kubwa sana. Ni watu wanao manifest saa 11 alfajiri mtu anaenda msikitini. Anaenda kumwomba Mwenyezi Mungu. Anaibariki na kuikabidhi siku yake kwa Mwenyezi Mungu. Huyu mtu sio rahisi kushambuliwa na hofu yoyote. Hata shetani anaogopa sana watu wenye imani kubwa. Anaogopa, anajua hapo siwezi kucheza hapa. Lakini ukiwa na hofu na mashaka, kila dhoruba ya dunia itakupiga. Niliwahi tena kuondoa hofu kipindi fulani. Nakumbuka nilikuwa Dar es Salaam, nikawa nimeenda kusali kwenye kanisa moja la mchungaji Kakobe. Yule mchungaji, Mwenyezi Mungu ambariki sana, alikuwa na imani kubwa mno. Wakati nimeenda kusali pale, nilikuwa na shida sana na gari. Nilikuwa napenda sana maisha fulani, unajua maisha ya Dar es Salaam ni maisha ya raha raha, starehe. Sasa mchungaji Kakobe akasema kila mtu aandike kwenye karatasi anachotaka. Mimi nikaandika naomba gari. Akaziombea zile karatasi. Halafu alivyomaliza akazichoma moto, akaziombea. Akasema na imekuwa. Halafu akatuambia tuandike tena karatasi ya pili, ile karatasi tuwe tunaiombea, kutembea nayo kila mahali, kwenye mkoba, kila mahali kutembea nayo. Mtazamaji, baada ya kuwa nimefanya vile alivyoelekezwa yule mtumishi wa Mungu, siku moja nikawa nimeenda Kawe, kuna beach moja inaitwa Wet and Wild. Yeah, Wet and Wild. Wet ni beach moja ya kuogelea ogelea. Nafikiri bado ipo. Wakati nimeenda pale, nimefika tu getini nikakutana na kijana mmoja msera sana. Akaniambia, wewe sister Du, kipindi hicho nilikuwa kasichana sichana. Yaani demu mkali kama wewe. Unakuja hapa kwa mguu bila gari. Nikamwambia sasa mimi hela gari nitatoa wapi? Hapo nimeshasahau kama nilimanifest kule kwa mchungaji Kakobe kwamba anahitaji gari. Akaniambia njoo nikuonyeshe. Akanipeleka akanionyesha kigari fulani ki RAV4. Wale mliokuwepo kipindi cha Amina Chifupa, kwa kuna vigari fulani vya RAV4 vilikuwa ndio viko kwenye fashion. Wasichana ndio wanatembelea. Akaniambia unakiona hiki gari? Hiki unaweza ukachukua. Nikamwambia mimi hela nitatoa wapi? Akaniambia usiwe na wasiwasi. Nenda kaogelea utanikuta hapa hapa. Yule kijana alikuwa ni kama dalali, alikuwa anaongea na kila mtu. Kweli nimeenda kuogelea, lakini sasa ni mawazo yakaanza. Nimeomba Mwenyezi Mungu anipe gari. Baada ya kuogelea nikamfuata yule kijana. Akaniambia sikiliza sister, hii gari inauzwa milioni 8.5. Una advance shilingi ngapi nikuachie gari? Ila naondoka na kadi. Mtazamaji, ilikuwa ni kama muujiza baada ya kuwa nimeombewa na yule mchungaji Kakobe. Huu muujiza nilikuja kuupata baada ya mwezi mmoja. Yule kijana alinichukua akanipeleka mpaka nyumbani, tukaenda benki, nikamkabidhi milioni 3 mbele ya mashahidi, akaniachia ile gari akaondoka na kadi. Universe ilifungua. Nilitumia miezi 6 kuilipia ile gari pole pole, lakini mpaka nilimaliza. Ila nilipata nilichokuwa nimeomba. Kwa hiyo epuka hofu, epuka kuona eti mimi sina kitu, mimi siwezi kufanya hiki. Acha, unachotakiwa ni kutamka, lalia ndoto zako, ziandike. Hata mimi ndoto zangu hata malengo huwa naandika ukutani ya mwaka mzima. Naambia Mwenyezi Mungu naomba hiki na hiki na hiki na hiki. Unaweza kaandika malengo 10 ukajikuta 8 umeyapata. Kikubwa unayaombea, mengine weke kwenye mto wako, lalia. Kila wiki badilisha. Fanya remedy ninazofundisha. Kwa hiyo ili uepuke kifo cha mapema, epuka hofu. Hofu inaua kabisa. Inaua kwa sababu gani? Itakuletea magonjwa, itakuletea mapresha, itakuletea kisukari, itakuletea kansa. Roho mbaya pia. Fanya mazoezi ya kutoa jasho kama saa nzima, angalau mara 3 kwa wiki, hata kutembea. Fanya meditation. Meditation inaondoa hasira yoyote, hofu yoyote. Fanya mazoezi ya hewa, meditation. Ingia Google au YouTube, andika tu mazoezi ya hewa. Unafanya angalau nusu saa mara 2 kwa siku. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Asante kwa kunitazama. Mungu akubariki sana. Bye.